Hii ni ajabu sana. Mama anamwambia mtoto wake avue nguo mbele ya babake wa kambo ili amwangalie kama kweli je hajaanza mambo ya mapenzi. Mama, ina maana nivue nguo mbele ya mwanaume? Mama akajibu kwamba huyu sio mwanaume, huyu ni babako, lazima muheshimu. Basi bwana, mtoto akalia sana, unaambiwa. Du, noma sana. Bibi alilia sana, lakini mama alikazia ule ule msimamo wake. Basi huwezi amini, bibi akaanza kusaula bwana. Da, kwa uchungu sana mtoto anavua nguo zile, maana kama nadhalilika vile. Na muda huo huku babake akambo akawa anamwangalia tu yani. Du, je, unajua hii ilikuwaje kwaje? Hebu tuangalie siku mbili tatu zilizopita huko. Tuone ilikuwaje. Da, noma sana mzigo ese. Mimi naitwa King Lion MC Seba, ndo story lako. Na hii ni Bongo Movie Recap. Okay, subscribe and turn on notification bell ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Twende kazi. Sasa huyu dogo anaitwa Mirabel na mama yake anaitwa Lisa. Na huyu rasta pembeni babake ya kambo ambaye anaitwa Darlington. Sasa hapa alikuwa anapata kifungua kinywa na mama akamwambia mtoto wake kwamba leo jioni atasafiri na atakaa kama siku mbili tatu hivi nne, na atamwacha na baba yake hapa ambaye ndio huyu rasta. Unaambia bibi akakunja sura akamcheki yule mwamba. Mwamba akaongea, usijali mke wangu, wewe nenda, nitamtunza tu vizuri mtoto wetu. Lakini huyu baba ni babake wa kambo ujue. Lakini bibi kusikia ile story ya kupenda kabisa ni akaondoka zake kwa hasira. Ila mama hakuelewa ni kwa nini yani. Akahisi labda mtoto wake anadeka tu, si unajua zile. Ilipofika jioni anaonekana mama akiwa anaandaa mabegi yake. Mara ghafla mtoto wake huyu akaja na begi akamwambia kwamba mama, tunaondoka wote, mimi huwezi kuniacha mimi peke yangu hapa. Mama akamuuliza shida ni nini? Wewe utakuwa na baba yako hapa. Bibi hakutaka kufunguka, lakini akamwambia hapana mama, tutaondoka wote. Mama akamkatalia katu katu, akamwambia hapana, huko napoenda natakiwa niende mimi peke yangu, tuende nitakuweka wapi? Mama, mimi nitabaki hotelini, wewe utaenda kwenye mkutano wako. Mama akamkazia mtoto wake bwana, akamwambia hapana, haiwezekaniki, wewe utabaki nyumbani na baba yako hapa. Shida ni nini? Sasa hapa inavyoonyesha Darlington ambaye ndo babake wa kambo, kuna kitu anamfanyia bibi, lakini bibi anashindwa kumwambia mama yake. Kwa hiyo anaona kabisa kama tabaki na yule mwamba hapa itakuwa ni kipengele kizito sana, unaambiwa. Huenda jamaa akamfanya kitu ambacho bibi hakipendi yani. Lakini mwisho wa siku mama akashindwa kumwelewa bibi na akamwambia kwamba atabaki nyumbani hapa. Unaambiwa Mirabel alilaumu sana na alilia kinyama, unaambiwa da. Basi baada ya Lisa mamake Mirabel kuondoka, ilipofika usiku Darlington akaenda chumbani kwa Mirabel. E bwana, alichomfanyia huyu bibi ni aibu aisee, unaambiwa. Mwamba alimuingilia kinguvu na alimbaka sana huyu bibi. Da, mchizi alikuwa na roho mbaya kinyama aisee. Ndio maana bibi alikuwa anataka kuondoka na mama yake. Basi unaambiwa Mirabel alilia sana, unaambiwa, lakini akaa hakuna msaada. Sasa leo Mirabel ametembelewa na rafiki yake fulani. Jina lake huyu rafiki yake anaitwa Sandra, ambaye rafiki yake naye pia anaishi na baba wa kambo. Na yeye huyu bidada anapitia manyanyaso haya haya ya baba wa kambo, lakini yeye anafanya kitu ambacho sio lazima, anakubali tu yani kwa sababu ya pesa. Sasa rafiki yake amshauri kitu kwamba kwa nini usio unakubali tu? Unamwambia baba yako akupe hela, unamwachia mzigo, mbona fresh tu, mbona mimi nafanya hivyo? Ila sio na kuforce na kulazimisha, we kubali tu. We mwambie akupe hela, mambo mengine yaendelee. Maisha ndo haya haya, shoga yangu, utakuja nyanyasike bure tu, hakuna atakaye kuonea huruma. Lakini Mirabel hakukubali ule ushauri, akaona kabisa da, hii ni namna ambayo sio nzuri kabisa. Sasa kwa bahati nzuri siku hii pia akaja rafiki wa mama yake ambaye anaitwa Silvia. Basi unaambiwa Mirabel alifurahi sana kumuona Silvia, kwani aliona kabisa hapa leo kuna msaada fulani ataupata. Sasa Silvia baada ya kumwangalia Mirabel akagundua kabisa bibi hana amani kabisa, akamuuliza shida ni nini, lakini Mirabel akajaribu kuficha na kumwambia kwamba amemisi sana Silvia, ndio maana yuko hivi. Okay, poa, leo nitakuwepo na wewe hapa siku nzima, tutakaa wote. Kweli mama? Kuna shida gani kwani? Basi bibi baada ya kugundua kwamba Silvia atakuwepo hapa alifurahia sana, kwani aliamini kwamba baba yake Akambo hataweza kufanya tena chochote yani. Bidada akawa anaongea na mwamba akamwambia mshikaji kwamba leo atashinda hapa na Mirabel kwa sababu leo ni weekend, kwa hiyo haina haja kwenda nyumbani. Leo ataitumia siku hii nzima kushinda na binti wa rafiki yake yani. Lakini mwamba akajibu kwamba kwa nini unajihangaisha? Mimi niko hapa kwa ajili yake na yuko sehemu salama, kwa nini usingefanya tu mambo yako? Mwanadada akajibu kwamba okay, haina shida, mimi nitashinda hapa mpaka jioni alafu nitaondoka zangu. Lakini bibi Mirabel bwana akakataa ile jambo bwana, akamwambia hapana bwana mama, inabidi ulale bwana, mimi siwezi kulala peke yangu, nataka nilale na wewe. Basi Silvia akakubali kulala bwana. Unaambia bibi alifurahi sana, akagonga tano pale. We da, kile kitendo kilimuuzi sana mshikaji, na alikasirika kinyama unaambiwa. Sasa baadaye usiku mama anaonekana yuko na Mirabel. Mirabel alijikuta huko na amani sana unaambiwa. Basi unaambiwa pale zikapigwa story nyingi nyingi mpaka basi unaambiwa bibi anaenjoy sana akiwa na rafiki wa mama yake huyo. Sasa baada ya muda bwana mama akataka kuondoka kwenda kulala chumba cha wageni, lakini cha ajabu bwana Mirabel akamzuia akamwambia hapana, tunalala wote hapa. Bibi alikuwa na mahesabu yake ujue. Alitambua kwamba kama Silvia akiondoka hapa, huenda yule baba yake Akamba akakuja kumfanyia kitu kibaya sana. Da, yule baba ni baba wa hovyo sana unaambiwa. Sasa huku upande wa pili chumbani mwamba anaonekana na hasira kinyama, na yote haya yule bibi Silvia ndo amesababisha. Da, mwamba alishikwa na hasira kinyama kwani alikuwa na ugwadu hatari unaambiwa. Basi mwamba akajipa moyo kwamba kesho mapema Silvia akiondoka basi lazima aende akale mzigo ule, maana ameumisi kinyama unaambiwa. Du, Asubuhi ilipofika Mwamba anatoka mazoezini, anashangaa kumuona Silvia bado yupo hapa. Wewe vipi, unaondoka saa ngapi? Unaambia Mwamba alishangaa sana, lakini Silvia akamjibu kwamba bado nipo na mwanangu mpaka jioni hivi ndio nitaondoka. Lakini Mirabel akamwambia kwamba inabidi ukae hapa mpaka kesho mama atakaporudi ndio uondoke. Silvia akakubali bwana. Lakini Mwamba ndio alizidi kumaindi sana, unaambiwa. Akakubali tu kishingo upande, si unajua vile ameharibiwa malengo yake hapa. Baada hapo Mwamba akaenda zake kuoga, lakini baadaye bwana Mwamba akamfuata bibi na kuanza kumpiga mkwara sana, unaambiwa. Silvia akahisi zogo fulani hivi, akaenda pale akauliza, vipi, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Kuna shida gani wewe baba? Unaambiwa Mwamba akazugazuga pale kwa stori za uongo na kweli, na bibi Mirabel bwana akashindwa kuongea ukweli kwa sababu alikuwa anaogopa sana, kwani mchizi alikuwa anamtishia sana, unaambiwa. Sasa Mwamba baada ya ile tukio akaenda kukutana na rafiki yake, akamuelezea mkasa mzima na akamwambia kwamba kuna bibi amekuja pale nyumbani ananiharibia kinyama sana, unaambiwa mshikaji wangu yani. Kaka, mbona sijakuelewa, unazungumzia kuhusu nini? Mbona sikuelewi bado? Hebu nyosha maelezo basi. Kwa sababu huyo bidada ulioniambia ni rafiki wa mkeo, yule si mtoto wa rafiki yake, si atakuwa anamtunza tu na kusaidia mzee baba, kuna shida gani hapo? Baada ya muda Mwamba akaelewa kabisa kwamba Darlington kuna kitu anafanyia ule binti. Sema mchizi akavunga tu akajifanya aelewe yani. Silvia leo anamuuliza bidada kwamba je, babako akamba anakunyanyasa? Hebu niambie ukweli. Na alimuuliza hivi makusudi kwa sababu alianza kuingiwa na wasiwasi juu ya huyu bibie na baba yake wa kambo. Kuna namna fulani kama vile hawako sawa vile. Lakini Mwamba alitokeza akachungulia, alafu akapiga mkora fulani hivi, alafu akapotea. Bibie kuna vile ikabidi awe mpole na akaamua kufunga ile swala bila kusema chochote. Mbona kama kuna mtu amechungulia hapa hujamuona? Wewe hujamuona mtu akichungulia hapa? Mbona nimehisi kama kuna mtu alikuwa anachungulia hapa. Hujamuona? Hapana, hakuna mtu. Kweli wewe hakuna mtu? Eh, hakuna. Bibi alishindwa kuongea lolote kwani aliogopa sana, unaambiwa. Da, haya maisha sio poa mzee baba. Basi bibie pale akawa na wasiwasi mkubwa sana kwani aligundua kabisa kwamba huyu bibie kuna kitu anafanyiwa lakini anashindwa kuongea ujue. Baada ya pale Silvia bwana akapigiwa simu na bosi wake na akaambiwa kwamba rudi kazini kuna dharura. Lakini bibi akasema hapana, mbona leo mimi niko off na ni weekend na kuaje nirudi kazini? Bosi akamwambia kwamba hapana, hii ni issue moja muhimu sana. Kwa hiyo inakubidi urudi kazini na nitakulipa overtime, kwa hiyo usijali yani. Basi bibi akaona kama makoto hapo fresh. Hapa akamwaga bibi na kumwambia kwamba nimepata dharura inanibidi nirudi kazini. Da, Mirabel alinyong'onyea sana unaambiwa. Maana kulikuwa hakuna namna tena, Silvia inabidi aondoke tu. Sasa ilipofika usiku mwamba Darlington akasema ehe, sasa huu ndio muda sasa wa kujilia vyangu. We si mchezo bwana. Bibi alikuwa mjanja akampiga mbakati. Da! Mwamba akaona hii ni nini? E bwana, mchizi alibaki na maumivu tu, bibi kasepani. Basi baada ya pale bidada akaenda kulala nje ya nyumba bwana. Tena akaenda kulala kwenye nyumba chakavu. Sasa asubuhi anakuja hivi anakutana na wahuni. Wale wahuni wakamkamata na kumuuliza, hebu njoo kwanza hapa, kaa chini hapo. Wewe binti mdogo, huku umekuja kufanya nini? Umekuja kuanga au umekuja kufanya nini? Basi bibi ikabidi aeleze ukweli wale wahuni kuhusu manyanyaso anayopitia na baba yake wa kambo. Basi wale jamaa bwana walimuelewa sana bibie, wakamwambia basi inabidi ukae hapa mpaka mama yako atakaporudi. Mirabel alishukuru sana unaambiwa. Sasa nyumbani bwana, mchizi amemwita yule rafiki yake ili amsaidie kumtafuta Mirabel. Lakini huyu mchizi ambaye ni Kenneth alimlaumu sana mshikaji wake kwa kumwambia kwamba mambo unayofanyia yule mtoto ni mambo mabaya sana, hatakiwi katika jamii. Sawa, nakubali mwanangu, ili anisaidie kumtafuta yule mtoto. Unajua mama yake leo ndo anakuja. Ah bwana, mimi siwezi kufanya ujinga sasa, na mambo mengi ya kufanya. Huo ni upuzi ulifanya wewe, inabidi umtafute wewe mwenyewe yani. Tatizo lako wewe mshikaji wangu, ufikiri vitu unavyofanya unafanya tu, sijui ndio hiyo bangi yako ndio nakutuma hivyo. Kenneth baada ya kuona ule ni upuuzi mshikaji anamwambia, ikabidi aondoke zake. Oya mwanangu, nazingua ujue ndio mshikaji wangu, unanikataa vipi? Yaani unanikataa hadi mimi rafiki yako? Poa, haina noma baharia. Basi mwamba baada ya pale akapiga simu kwa polisi ambaye anamjua yeye, yani anamudu yani, ili amsaidie kumtafuta Mirabel. Basi mshikaji baada hapo akawa amekaa peke yake anaongea hapa, anajiwazia tu, kwani mwamba alikuwa amepagaa kichizi unaambiwa. Hapa kwanza nikale kushi kwanza ndo akili yangu ikae sawa, alafu huyu Lisa akija hapa nijue namna gani ya kumpanga huyu mtoto asinichanganye kabisa. Baadaye bwana Lisa akawa amerudi nyumbani, akamuuliza mwamba, Mirabel yuko wapi? Yaani hilo swali hata mimi mwenyewe sielewi, yani sijui hata yuko wapi. Yaani tangu umeondoka hapa mwanao amekuwa ni mtu wa ajabu sana, ameondoka nyumbani sijui hata ameelekea wapi. Yaani ameondoka nyumbani yaani mwanao sasa hivi amekuwa kiperembe, yaani huko mtaani nasikia hashikiki kabisa, yani amekuwa ni mtu wa wanaume tu, yani mpaka anagombanisha mabwana. Mama alishangaa sana kusikia vile. Mara ghafla bwana Mirabel huyu anaingia ndani we. Sasa Mirabel alipomuona mamake akasema afadhali, akawa anamfuata mamake, lakini cha ajabu alipomsogelea akala bonge la kofi mpaka bibi alishangaa sana unaambiwa. Sasa hapa ndo tunarudi mwanzo wa filamu yetu ilipoanzia. Bibi ndo hapa akavuliwa nguo hadharani mbele ya baba yake wa kambo unaambiwa. Da, bibi aliumia sana kile kitendo. Yaani bibi alipitia ukatili, huu ni ukatili aisee. Sasa baada ya mwamba kuona kwamba Mirabel anamalizia kuvua nguo zote akamwambia, ah, inatosha hapa bwana. Inatosha, msamehe. Nadhani hapa turudia tena. Da, bwana ujamani kauzu sijawahi kuona. Sasa nikuambie kitu mke wangu kipenzi, hebu nikabidhi huyu mtoto kwangu nifundishe adabu.
Maana mimi nahisi kama vile anakuonea vile anakuogopa. Mama akasema fresh, hiyo ni kazi yako kama baba, ibidi muonyeshe huyu mtoto. Kumekucha, kumekucha. Sasa baadaye Silvia anamtembelea Lisa na kumlaumu sana rafiki yake kwa kitendo cha kumvulisha nguo mtoto wake mbele ya Darlington. Da, hichi kitendo rafiki yake alikilaani sana, unaambiwa. Hivi wewe shoga yangu ni mama wa aina gani? Inakuwaje unamwamini yule mwamba maneno yake lakini mtoto wako haumsikilizi? Hivi una akili kweli wewe? Yaani huyu mama bwana, mapenzi anamfanya awe kama vile mwenda wazimu hivi. Yaani ukimwambia jambo kuhusu Darlington hakuelewi kabisa na kuona kama vile ni mgombanisho wa mapenzi yake. Silvia alimshangaa sana rafiki yake. Sasa baada ya pale Silvia akaenda kuongea na bidada, lakini bidada bwana akaficha ukweli, kwani bibi alikuwa anaogopa kwa sababu alitishiwa sana maisha yake. Ila Silvia akamwambia, kwa nini unanidanganya na wakati najua kabisa wewe kuna kitu jamaa anakufanyia? Ila bidada alishindwa kuongea kabisa, unaambiwa. Baada ya pale bidada akamfuata mwamba na kumwambia kwamba hivi mwanaume una akili kweli wewe? Hivi Mirabel si kama mtoto wako? Kwa nini unamsingizia vitu vya uongo? Wewe baba unalaana sana na Mungu atakulipa. Mwamba anazuga anajifanya haelewi chochote yani. Ila bidada Silvia alilaani sana kile kitendo na alimfokea sana mshikaji. Sasa baada ya pale, kesho yake Mirabel anafuata mama yake, anataka mwambie kila kitu na ukweli wote kuhusu mumewe, lakini bibie bwana hakutaka kumsikiliza kabisa mtoto wake, akamkataa, akampiga bonge la kofi, alafu akamfokea sana. Da, bibi akakosa msaada kabisa. Bibi akaenda mpaka kwa wale wahuni bwana. Da, wahuni wakampa pombe na bangi kwanza shtua akili yake, alafu baada ya hapo ndo aeleze matatizo yake. Sasa baada ya pale, punda muda si mrefu bwana, Darlington akapita maeneo yale akataka kumzingua Mirabel. Wauni walimpelekea kipigo kimoja kikali sana. Mwamba hakuamini, unaambiwa. Mirabel alifurahi sana kuona vile mwamba anarudi nyumbani midamu kama yote, unaambiwa ni amechakaa vibaya mno. Yaani yote hii ni kazi ya mtoto wako, yeye ndo amenitumia wahuni wamenipiga hivi yani. Mara ghafla muda ule ule bwana Mirabel nao huyo anaingia ndani, yaani yuko vibe, amewaka, amekula vitu vimemchanganya vibaya mno, anaona mawenge mawenge tu. Lisa unaambia muda ule ule hakuuliza wala nini, alitembezea kipigo kimoja hatari sana, kipigo cha mbwa mwizi. Kesho rafiki yake Mirabel akamtembelea akamwambia, shoga yangu badilika, la sivyo utapata shida na utapata manyanyaso kila siku. Mimi mwenzio sasa hivi nakula bata tu, mimi mwenzio nishazoea sasa hivi. Mimi sasa hivi nawaza pesa tu, babangu akinitaka namwachia. Sana nipa pesa bwana, shida iko wapi? Rafiki yangu utakuja uteseke sana. Mimi nakuambia we kubali aishe. Dae bwana, hii ni noma sana ise. Huyu rafiki naye ni wa ovyo. Huu sio ushauri kabisa. Sasa bibi leo akapanga mkakati fulani wa kutaka kumwangamiza babake wa kambo kabisa, ni maana amechoka hii hali. Sasa wakati huo bwana mwamba anamwekea mkewe dawa za kulevya kwenye kinywaji. Basi baada hapo bibi akazima kwa muda, huku Mirabel anakula tungi tu, anajiswitch yani, maana unaambiwa leo litakufa jitu hapa. Kwani leo alitambua kabisa lazima leo baba yake akapo atakuja kumzingua, akaandaa bonge la beto. Baada hapo akalificha kwenye mto, kisha akazuga kama vile amelala. Kweli bwana mwamba akaingia kwenye mfumo bwana. Alivyoingia bwana akamkuta mtoto amelala amenona huyu, yani mtoto nyepe nyepe kama kiepe. Leo nitampelekea moto hatari. Na hivyo mama yake amezima, leo ndio leo, msema kesho ni muongo. Sasa mwamba kuja kutahamaki hivi, bibi akachumua beto kampachika. Yala yala yala, mama anakufa mie, kufa mwana akufa huko. Bibi akasipa zake du. Hatari mzee baba, hivi kweli mwamba atapona hapa? Kwisha habari. Sasa baada ya muda kidogo tu Silvia akaja nyumbani kwao. Basi Silvia baada ya kufika pale aligonga sana mlango, lakini akashangaa mlango mbona ufunguliwi? Akaona ngoja jaribu kupiga simu, lakini cha ajabu bwana, simu yake ikawa haipokelewi. Akashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea mule ndani, kuna shida gani? Lakini baada ya muda Lisa akapokea simu, ikabidi amfungulie mlango. Sasa wakapiga stori nyingi pale bila kujua wala kutambua nini kinaendelea. Sasa baada ya muda Silvia ikabidi aende chumbani kwa Mirabel ili kwenda kumsalimia, lakini cha ajabu alipoingia chumbani tu akamkuta Galaton yuko chali amekata moto. Bibi aliogopa sana unaambiwa. Baada ya muda mapolisi wakafika eneo la tukio. Lisa akakamatwa kwa kesi ya mauaji ambayo hakuyafanya yeye. Sasa wakati muda ule tukio lile linaendelea, Mirabel alikuwa kwa mbali na wachora tu wajomba. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita bwana, Silvia akamtembelea rafiki yake gerezani na akamlaumu sana kwa sababu yeye ndio mwenye makosa, kwani kipindi kile angemsikiliza mtoto wake asingetokea haya. Lisa unaambiwa alilia sana huku akimwomba rafiki yake amsaidie, lakini kaa hakuna namna tena. Maji akishamwagika yazoleki aisee. Mzigo ukawa umeishia hapa. Ikaonekana kwamba Lisa alifungwa kifungo cha maisha jela, na bibi Mirabel bwana alisafiri mbali na kwenda mbali kabisa huko kwenda kujitafutia maisha yake na hakurudi tena unaambiwa. Nadhani ndugu mtazamaji utakuwa umejifunza kitu kutokana na movie yetu hii nzuri. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Okay, mimi naitwa King Lion MC Seba, ndo storyteller lako, na hii ni Bongo Movie Recap. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante kwa kuangalia.